Mnisaidie, naombeni mnisaidie mimi, mnisaidie jamani, naombeni mnisaidie, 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 mnisaidie nipate nauli nirudi nyumbani, nirudi. Naombeni mnisaidie mimi, mi siwezi kulipa kodi hapa, kaondoka. Naombeni mnisaidie. Mume wangu mwanasheria kweli ndo anifanyie mimi hivi? Yeye ni wakili, anaitwa Emmanuel Fungo, anaitwa Emmanuel Abraham Fungo, hilo ndo jina lake. Alishafanya kazi Channel 10. Channel 10 walimwajiri pale kama HR, pia sijui alikuwa mwanasheria wa pale. Eh? Naombeni mnisaidie. Ina maana mimi nina nabii yake namtafuta hapatikani. Hatujafunga ndoa ila amenilipia tu mahali. Like, tangu anioe baada ya kuanza kuishi pamoja, mwenzangu ananiambia anataka kufanya mapenzi kinyume na maumbile, kunilawiti. Amekuwa akinilawiti miaka yote. Umeona? Ananiambia hivi, ukikataa ndo siku ambayo sirudi tena hapa nyumbani, utajua utafanyaje maisha yako, utaleaje watoto wako. Nina watoto watatu, umeona? Kwa hiyo nilikuwa nikivumilia hivyo siku zote, ananifanyia kwa nguvu, analewa, analala huko huko. Mm. Sasa hivi nimeharibika, nina vidonda kabisa. Nikamwambia mume wangu, naomba nisaidie, mimi siwezi tena, maana siku zote nilikuwa naogopa kuwa single mother, kulea watoto watatu peke yangu, eh? Kwa hiyo nikamwambia baba wawili, naomba nisaidie, mimi siwezi tena, mimi siwezi tena kwa sababu mwenzako nimeharibika. Sasa nitawezaje?